Ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo ama stori ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Na kusitu kama subscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ama utakuwa wa kwanza kupata notification ya habari zetu ambazo tunarusha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku, kila saa na kila dakika. Cha kufanya tu wewe ni kuingia na kugusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification na habari zetu zote ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Ebana, kunako klabu ya Azamfc juu ya kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Feisal Salum baada ya hiyo jana kuwagomea mabosi wa klabu hiyo Azamfc kuongeza mkataba mwingine kuelekea kusalia hapo katika klabu hiyo ya Azamfc. Habari za kuaminika ni kwamba Feisal ameonekana katika mazoezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, inaonekana ni klabu ambayo huenda akaenda kuichezea baada ya kugoma kuongeza mkataba na Azamfc. Hapo mabosi walimuhitaji kwa ajili ya mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya. Mkataba wa Feisal unaisha 2020, tabakisha mwaka mmoja, na hivyo mabosi wa Azamfc wakamwita Feisal mezani kwa ajili ya kufanya mazungumzo kuongeza mkataba mpya kwa ajili ya kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Azamfc, lakini Feisal amegoma na amewagomea mabosi wake hao kuongeza mkataba mpya ama kufanya mazungumzo mapya kwa ajili ya mkataba mpya, na hivyo huenda akatimka katika dirisha dogo la usajili, na tetesi zilizopo ni kwamba huenda akatimka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ni klabu ambayo alitaka kuichezea kabla hata ya kutua Azam, ila mambo hayakuwa sawa. Hivyo Feisal Salum huenda dirisha dogo la Januari akatimka katika viunga vya Azamfc na kuelekea mitaa ya Kariakoo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walionyesha nia ya kumhitaji kiungo huyo finest Mzanzibari huyo anayepiga katika klabu ya Azamfc. Mkataba wa Feisal dhidi ya Azamfc una kipengele cha kuvunja mkataba endapo mkataba huo utakuwa endapo mchezaji atakuwa akihitajika katika klabu yoyote. Hivyo kuna kipengele cha kuvunja mkataba, na kuvunja mkataba thamani yake ni takribani bilioni 2 na milioni 32 endapo basi kuna klabu itakuja kuvunja mkataba huo. Basi hizo ni habari kutoka pale katika klabu ya Azamfc juu ya mkataba wa Feisal Salum dhidi ya Azamfc, ambapo Feisal Salum ameonyesha nia kuondoka dirisha dogo katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na inasemekana kwamba huenda akatua katika viunga vya Kariakoo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Feisal alitua katika klabu ya Azamfc akitokea Dar es Salaam Young African na akasaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya Azamfc, na inasemekana kwa sasa amegoma kuongeza mkataba ama amegoma kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuongeza mkataba, na mkataba wa Feisal Salum unaisha 2026, na ikifika Januari basi atabakisha mwaka mmoja hivi ama miezi 9 hivi au 8 hivyo. Mabosi wa Azamfc wakamwita mezani kwa ajili ya kuongeza mkataba, lakini Feisal amegoma, na habari za chini chini za kuaminika ni kwamba huenda akatimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba endapo Simba watakubali kutoa dau hilo la bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya kumchukua Feisal Salum kutoka katika viunga vya Azamfc. Basi hii ni habari kutoka katika klabu ya Azamfc ni kwamba Feisal Salum amewagomea mabosi wa Azamfc ili kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya, na tetesi ni kwamba huenda akatua katika vilabu vya Kariakoo, hususani klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ilimhitaji toka hapo awali kabla hata hajatua katika viunga hivyo vya Azamfc. Basi hii ni habari kutoka katika klabu ya Azamfc juu ya kiungo wao Feisal Salum kugoma mazungumzo na mabosi wake kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya kuelekea kuitumikia klabu ya Azamfc. Na habari za chini chini kwamba Feisal Salum ameonekana na viongozi wa klabu ya Simba na pia ameonekana mazoezini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mazoezi ya Simba kuelekea mchezo ambao watakwenda kucheza dhidi ya APR, na Simba wakijiandaa kwa ajili ya Fountain Gate. Na viashiria hivyo vinaashiria kwamba Feisal huenda akatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili hapo Januari, kwa sababu tayari ameshaonyesha nia ya kutua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kugomea kusaini mkataba mpya na klabu ya Azamfc ama kukataa majadiliano ama mazungumzo juu ya kusaini mkataba mpya pamoja na Azamfc ili kuendelea kusalia katika viunga hivyo vya Azamfc. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya Azamfc juu ya kiungo wao Feisal Salum kuwagomea mabosi wa Azamfc juu ya kusaini mkataba mpya ili kuendelea kusalia hapa katika klabu ya Azamfc. Na Feisal mkataba wake unaisha 2026 na ikifika Januari basi mkataba huo utakuwa umebakisha mwaka mmoja, na mkataba huo pia una kipengele cha kuvunja mkataba endapo kuna klabu itamhitaji Feisal Salum. Kwa hivyo sasa Feisal Salum ameonyesha nia ya kuondoka katika klabu hiyo ya Azamfc na akitajwa kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hapo awali Simba walimhitaji, lakini Feisal mambo hayakuwa sawa kuipata saini hiyo ya Feisal Salum, lakini kwa sasa Feisal Salum ameonyesha nia ya dhati kabisa kutimka katika klabu hiyo ya Azamfc na kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya Azamfc ni kwamba Feisal Salum hiyo jana amewagomea mabosi wa klabu hiyo juu ya kuongeza mkataba wake na huenda akatimkia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na inasemekana kwamba ameonekana katika mazoezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda basi dili la Januari la Feisal Salum kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba basi likaweza kufanyika. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Azamfc. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umegusa neno subscribe na kugusa kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification ya habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani, kila siku, kila saa na kila dakika.